Ndoa ni watu wakuwe pamoja, kitu kimoja. Yeah, ndoa ni watu wakuwe pamoja na wawe kitu kimoja. Kwangu mimi, maoni yangu ni watu wawe pamoja na wawe kitu kimoja.
Aha. Manake kwa mara nyingi utapata watu wanasema kwamba yule hakumpenda yule, yule alilazimisha.
Yeah.
Unaamini kama kuna swala la kulazimisha kwenye ndoa?
Yeah. Kwangu mimi nimeshuhudia kwa marafiki. Yeah, ipo ndoa ya kulazimishwa, ipo. Na kuna ile hiari ya mtu kaamua aolewe, lakini kuna ile wazazi wankulazimisha, manake wamemwona mume labda ana pesa ama yule mume familia yake iko hivi na hivi. Kunayo ya kulazimishwa ipo na yatokea, ambapo mwisho wa siku ina madhara mabaya sana. Yeah.
Kabla tuingie kwenye madhara, Jembe, we unaamini kwamba kuna baadhi ya wahusika ambao wameingia kwenye ndoa kwa sababu moja au nyingine?
Mm. Mm. Wapo aisee.
Kama vipi?
Nashukuru kwanza mada yako inakaribiana sana na masuala yangu kwa sababu ndio jana mshikaji wangu fulani ananiambia aisee, nimemfumania mke wangu akiwa na mume mwingine, kwa sababu huyo jamaa alikuwa na mwanamke ambaye aliyemsomesha yeye mwenyewe, kwa sababu mamake alimwambia msomeshe huyu mwanamke alafu utakuja umuoe. Ushaona? Sasa baada ya kumaliza kusomesha, Sakaa amekuja kwenye ndoa miezi mitatu, tuseme miezi 6 hivi kwenye ndoa. Ushanielewa? Ikawa sasa mke wake akawa anakuja kumtembelea kwa kazi wiki ya mwisho hiyo sasa. Baada ya mke, kumbe kuna jamaa alikuwa anachoma mahamri hapo anachoma mahamri hapo kando. Jamaa akamteka. Shamfumania mpaka kwenye kitanda chake. Alafu hapo tunakuja kwenye swala langu hapo la kusema wanawake wanapenda. Ndo hapo sasa. Huyo jamaa alimteka kwa siku moja tu hivi, na mtu ambaye amekusomesha miaka yote hiyo, alafu amekuja amekuoa, ashatimiza kila kitu. Baada ya kupigia mama mkwe simu mwambia binti yako amenifanyia kitu fulani, mama mkwe alimwambia kwanza umenitesea mtoto wangu, umenifanyia mtoto wangu vitu kibao sana, ushanielewa. Usijaribu kupiga simu hapo kuniambia kana kwamba ati mambo ya mtoto wangu, achana na mtoto wangu akae. Ushanielewa? Na sema ambayo binti ameenda na akaridhia kwa wiki moja. Alikutana na mwanaume. Ushanielewa?
Jamaa mahamri.
Jamaa anachoma mamri akashachukua mke wa mtu. Ushaona? Alafu mwanzoni labda huyo mwanamke alikuwa ashapenda huyo jamaa. Alikuwa msema amempenda. Vipi akaacha upendo, akaondoka kwa hisia chache tu.